Watoto hisia zetu. Watoto hisia zetu. Na tunahoji wengi. Hao wote leo ni kidato cha kwanza. Leo tuna maswali machache, baadaye tutaenda kwenye vipaji. Asante. Unaitwa nani?
Bright Nelson.
Bright, unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Mimi kuna swali nataka nikuulize. Jambo gani linakufanya ujihisi mwenye furaha?
Elimu.
Elimu. Kwa nini elimu?
Sababu napenda kusoma.
Unapenda kusoma eh? Kwa nini?
Sababu baadaye nataka nije kuwa mtu mkubwa na shughuli.
Unataka kuwa nani?
Daktari.
Daktari. Sawa. Asante. Haya. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Magoli Kilobi.
Magoli. Hivi ungependa mwalimu wako wa darasa awe anakusaidia katika jambo gani?
Ningependa mwalimu wangu wa darasa awe ananisaidia ninapopata shida na ninapopata changamoto katika masomo.
Changamoto kama zipi?
Ninaposhindwa kuelewa swali namfuata, ananielekeza, ninaelewa.
Sawa. Uko darasa gani?
Form 1A.
Hongera sana.
Asante.
Huyu ni mtoto wetu wa kidato cha kwanza anaitwa Magoli na ndo division 1 yetu. Zipo nyingi zaidi ya hii. Asante.
Shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Naitwa Mustafa.
Mustafa?
Hamis Jomo.
Mustafa Hamis Jomo. Jomo, wewe una rafiki au marafiki, si ndio? Ulishawahi kumkosea rafiki yako, ulimfanyia nini na ulijutia? Ni kitu gani ulimfanyia rafiki yako mpaka ukajutia na ukasema hutojirudia tena?
Kwamba ilikuwa bahati mbaya kwamba nilimsukuma akaanguka kwenye kiti akaumia.
Akaumia.
Kwa hiyo ile hali ilinijisikia vibaya kwa sababu gani? Yeye ni mwenzangu afu nilimfanyia kitendo kile. Kwa hiyo nilijutia sana.
Ni hapa hapa sekondari au shule ya msingi?
Hapa hapa sekondari.
Nani?
Abubakar.
Ulimwomba msamaha?
Ndio.
Sawa, asante. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Sahil Musa.
Musa Sahil, unajisikiaje unapoona mwenzio au rafiki yako wa karibu Kiluke anavyofaulu?
Jomo. Najisikia kuwa na shauku kubwa mwenzangu anapofaulu. Kwa mfano mimi naweza kuwa sifaulu kwa masomo. Mwenzangu anafaulu, naweza kupata tamaa na ile shauku ya kusoma kwa bidii, naweza kuwa kama yeye, kufaulu hivi, naweza kupongezwa na walimu.
Unapenda somo gani? Somo gani unalipenda sana?
Somo gani? Physics.
Physics. Sawa, asante.
Asante.
Huyu ni kijana wetu mwingine pia ni mchezaji mzuri tu. Huyu ni goalkeeper.
Sawa.
Amjambo.
Hatujambo.
Unaitwa nani? Naomba ni moja. Unaitwa nani?
Nasria Musa.
Nasria. Hivi ni jambo gani wazazi wako hawajui kuhusu wewe?
Hawajui. Wazazi wangu hawajui kwamba mimi nataka nisome kwa bidii niweze kutimiza ndoto zangu za maisha yangu.
Una ndoto gani? Yaani ukimaliza masomo yako utakuwa nani?
Nataka niwe dokta.
Daktari?
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Huyu ni mwanafunzi wetu anaitwa Nasria, yeye anataka kuwa daktari. Alishawahi kuniambia anataka kuwa daktari bingwa magonjwa ya kina mama. Asante. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Shairozi Ignas.
Shairozi.
Yes.
Unajisikiaje mwalimu anapokusifia mbele ya wenzio baada ya kufanya vizuri kwenye masomo yako?
Najisikia vizuri, yani natamani lile jambo ninapofanya niweze kujaribu tena na tena ili mwalimu aweze kunipongeze, niweze kujenga uelewa katika kichwa changu.
Sawa, Mungu akusimamie.
Haya, asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Brian Robinson.
Hivi unahisi rafiki mzuri atakiwa na sifa gani?
Rafiki mzuri inabidi awe na sifa kama zifuatazo. Muwe mnasaidiana katika shida na raha. Kwa mfano mimi hapa nikapo tusaidiane katika masomo. Kifano mimi nikishinda swali fulani awe ananielekeza au naye akishindwa niwe namuelekeza.
Vizuri sana. Rafiki yako ni nani?
Brian.
Brian. Sawa, asante. Karibu tena.
Asante.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Mohamed Haji.
Mohamed Haji. Mohamed. Hivi nikuulize swali? Ni mtu gani anakushauri unapokata tamaa?
Kwa ukweli wazazi wangu.
Wazazi wako? Ulikata tamaa kwa kitu gani?
Nilipokuwa shule ya msingi nilifikiria kuja shule ya sekondari ni vigumu kwa sababu masomo yote ni Kiingereza, lakini wazazi wangu
Wakanishauri msomee kwa bidii utafaulu.
Sawa, ongera. Pia usiache kutufuatilia katika peji yetu ya Kilungule Sekondari, tunawapenda sana.